Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu Waislamu katika nchi yetu ya Tanzania na kote duniani, napenda kuchukua fursa hii nzuri kwanza kuwashukuru wale wote ambao tumeungana vyema, tumetoa sauti yetu ya umoja dhidi ya masharifu feki, ambapo kupitia barua niliyomwandikia mhadhiri wa kimataifa na mkurugenzi wa Al-Hikma Foundation Sheikh Nuruddin Muhammad Kishki, barua ile imewafikia ndugu zangu na bila shaka mmeiunga mkono kwa 100%. Na washukuruni sana kwa nyote ambao mmechukua jukumu la kupaza sauti kupitia barua ile. Ndugu zangu, mara baada ya kuweza kwenda hewani na kuwafikia barua ile, barua ile imemuibua mmoja kati ya vipereto wa masharifu feki. Kipereto huyu anaitwa Lida Rwambo. Lida Rwambo. Kwa maajabu zaidi, bwana huyu anajiita eti ni shekhe. Nasema neno shekhe, eti ni shekhe. Baadaye mtakwenda kujua ni kwa namna gani mtu huyu amepewa jina hili ama nimempa jina hili eti ni shekhe. Huyu si shekhe, bali ni kipereto wa masharifu feki. Ndugu zangu, tunaona umuhimu mkubwa wa kuondoa munkari hii, na ndio maana katika ujumbe wangu wa leo hii nimekuja na anwani ifuatayo: fagio la kuondosha munkar, fagio la kuondosha munkari dhidi ya kipereto wa masharifu feki mpenda zinaa. Fagio la kuondosha munkari dhidi ya kipereto wa masharifu feki na matapeli mpenda zinaa. Ndugu zangu, nilitengeneza hoja nyingi muhimu katika barua yangu nilomwandikia Sheikh Nuruddin Muhammad Kishki, mhadhiri huyu wa kimataifa. Na nataka niwaambie ndugu zangu, barua ile nimeiandika mimi mwenyewe kwa hisia zangu na kwa namna ninavyoona umma wa Kiislamu tunapoelekea. Na nataka niwaambie, takribani muda mrefu mno wenzetu ambao ni ndugu zetu katika Adam walitupa heshima kubwa sana, kwa sababu na wao wanakabiliwa na manabii wa uongo, manabii feki ambao wamekuwa wakiwadanganya waumini wao. Ndugu zangu, ndugu zetu hawa katika Adam walitupa heshima kwa kusema katika Uislamu hakuna mambo ya hovyo hovyo kama hayo, mambo ya manabii feki, mambo ya mafuta ya kudhalilisha watu na mafuta ya kufanyia utapeli. Katika Uislamu mambo haya hayakupatapo kushuhudiwa hata siku moja. Lakini na wao sasa wanashangaa, inakuwaje na wale ambao wamejitakabari kwa majina ya unabii, kila mmoja akijiita nabii kwa utapeli wake, mambo haya yameingia katika Uislamu. Jambo hili limesikitisha sana. Ndugu zangu, ninaomba nichukue nafasi hii nzuri sana kwa moyo mkunjufu kabisa nimjibu huyu ndugu yetu kipereto huyu wa masharifu feki mpenda zinaa anayetambulika kwa jina la Lida Rwambo. Na kwa nini namuita kipereto? Na kwa nini namuita ni mpenda zinaa? Ni kipereto wa masharifu feki. Huyu amemfanya kama ni agent wakala wao, lakini mpenda zinaa mtakwenda kushuhudia mambo yake huyu bwana. Ndugu zangu, baada ya barua ile na nikaisoma kwenu kupitia media mbalimbali, huyu bwana anaitwa Lida Rwambo kupitia mtandao wa TikTok alikuja na maswali yake yafuatayo. Swali la kwanza ameuliza huyu kipereto kwamba wewe unajiita mwandishi mashuhuri, nani anakujua? Kuna Mtanzania gani anakujua? Mbona mimi sikujui? Nataka nimjibu kama ifuatavyo. Kama hunijui ni wewe, na pia nashukuru sana mimi kutokufahamika kwako wewe kipereto, ambaye tunakuombea dua mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala akutoe kwenye ukipereto Ubaki kuwa Muislamu muumini mcha Mungu wa kweli ambaye utajiondoa kuwa kipereto wa masharifu feki. Mimi ni mwandishi mashuhuri, nitabaki kusema hapo hapo. Nitakutajia wewe umesema katika clip yako hii kwamba hakuna hata Mtanzania mmoja anayekujua. Nadhani mmemsikia anasema hakuna hata Mtanzania mmoja anayenijua. Mimi nitamtajia Watanzania maarufu ambao yeye penginepo anawafahamu, ambao wananifahamu mimi. Nakutajia mmoja kati ya wahadhiri na mmoja kati ya viongozi wa dini ya Kiislamu wanaonitambua, Sheikh Shams Elmi ambaye ni katibu mkuu wa Dhinuraini kule Iringa. Ikiwa unamjua huyu, basi yeye ananijua mimi, maana umesema hakuna hata Mtanzania mmoja anayenijua. Nitakutajia moja kati ya wanahabari mashuhuri ambao nimewahi kufanya nao kazi, ukiachana na Sheikh Shams Elmi ambaye nimefanya naye kazi. Nitakutajia mwingine ambaye nimefanya naye kazi ni Musa Kawambwa, mmoja kati ya wanahabari maarufu ambao nimewahi kufanya naye kazi mara moja. Lakini vile vile nataka nikuambie ni Mtanzania gani unasema hakuna Mtanzania anayenijua. Nenda Zanzibar kwenye television ya ZCTV, uliza wanahabari wa pale, je, wananijua ama hawanijui? Nenda Kilimanjaro katika media inayoitwa Kili FM ukaulize wananijua ama hawanijui. Ndugu yangu, nataka nikutanabaishe. Mimi sipo hapa kwa ajili ya kutaka kujulikana kama ulivyo wewe. Wewe uko bize kufanya mambo ya hovyo, tena mambo ambayo hayamfurahishi Allah wala mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mimi nia yangu ni kukutanabaisha kwamba jamii inafahamu kazi ninayoifanya, na kazi hii ndiyo kazi ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza umma wote. Tuonyane, tukumbushane, tuwekane mbali katika munkar, na tuweze kuamrishana mambo yaliyo mema. Na ndio kazi ambayo Sheikh Nuruddin Muhammad Kishki ambaye wewe unamchukia ameifanya kwa 100%. Leo hii unashangaa nini Sheikh Nuruddin Muhammad Kishki akizungumzia juu ya masharifu feki? Amekwisha pambana na watu waliojiita ni manabii kabisa, wanashukiwa na wahi. Wewe unashangaa kitu gani? Kwa hiyo kilichobaki kwako wewe na klipu zako zote za TikTok ni chuki dhidi ya Sheikh Muhammad Nuruddin Kishki. Ndugu yangu, katika swali lako la kwanza, hoja yako ya umashuhuri, lakini katika hoja yako ya pili unauliza unawezaje kuwa mwandishi alafu ukawa hauna balance katika story? Mbona umeelemea sana kwa Kishki wewe? Na kwa nini watu waite maadui wa Uislamu masharifu feki? Ndugu yangu, na kujibu kama ifuatavyo. Kwanza hapa katika barua ile haikuwa ni story yani au habari. Tofautisha. Ingawaje kupitia barua ile, kama umesoma sources of information katika habari, ile barua peke yake yaweza kuwa ni habari, lakini sio kwamba ni habari. Uandaaji wa habari una taratibu zake. Nikupeleke shuleni kijana, kuna tekniki ya kukusanya habari. Kile kilichokuwa kimesomwa mbele ya umma kama barua niliyomwandikia Sheikh Muhammad Kishki, ile ilikuwa ni barua ambayo kwa mwandishi anayejielewa, ile ile barua inaweza ikageuka kuwa ni source of information. Na nataka nikwambie the meaning of open letter. The meaning of open letter, maana ya barua ya wazi, is published letter of protest or appeal usually addressed to an individual but intended for the general public. Barua ya wazi maana yake ni ile barua ambayo inachapishwa inayohusu kuelezea kutokukubaliana na mawazo ya kitu fulani au jambo fulani. Mawazo hayo ukimwandikia mtu mwenyewe, lakini ukiwa na dhamira ya jamii ijue. Ndio maana ya the open letter. Kwa hiyo tafadhali ndugu yangu, usipende kuvamia mambo ambayo huyajui. Nadhani umetofautisha kati ya habari na barua ya wazi niliyomwandikia Sheikh Muhammad Nuruddin Kishki. Ndugu yangu, napenda nielekee katika hoja nyingine ambayo umeitoa bwana wewe.
Umeuliza, unaeleza ulichokishuhudia. Unasema mimi naeleza nilichokishuhudia tu, naeleza nilichokishuhudia. Lakini cha ajabu kwa vile ulivyochanganyikiwa, ukasema unaeleza ulichokishuhudia ila uelezi ulichokishuhudia. Hivi jamii kuelewe vipi we bwana? Hilo swali gani? Hebu rudia swali lako.
Lakini hiko kilichopo kwenye barua unaeleza habari zilizokuwepo Tanga ambazo wewe umeshuhudia, watu wanaagizwa wakachukue ndizi, sijui wakachukue tikiti. Do you have evidence? Mimi nilifikiri unakuja na ushahidi, unatupa maelezo ulipokuwepo wewe Tanga, umeenda kumsalimia babu, unatueleza maelezo hayo kwenye mtandao.
Unaona? Hayo ndiyo maneno yako. Sasa hivi watu wakueleweje hapo? Wewe unasema kwamba ulihitaji mimi nione, ndio? How can you believe me? Unawezaje ukaniamini? Swali lako limekuja, je, ulivyoenda kushuhudia ulieleza? Nimeeleza ndio. Sasa unataka, yani wewe swali lako lipo kwenye nini? Mbona ueleweki? Mbona unasema ungeenda ukashuhudia alafu ukaeleza? Ndio, nimeenda, nimeshuhudia na nimeeleza. Kuwa makini unapokuwa unauliza maswali. Na hii yote ni kwa sababu watu wote opportunist, watu ambao ni watafuta fursa, wanakuwa wanakosa kumbukumbu kwenye maneno yao, kwa sababu ndimi zao zimejaa maslahi ya dunia. Ndimi zao hazijajawa na uchamungu na ule uumini wa kweli. Maslahi yamekaa mbele katika ndimi zao, ndio maana wanabwabwaja. Unaona walivyobwabwaja sasa? Ueleweki unauliza swali au unauliza kitu gani? Lakini katika hoja nyingine, wewe bwana akasema anatamani kuwaambia wahadhiri wote wa Tanzania wanaounga mkono masharifu feki wamwachie mjadala apambane na Sheikh Kishki na jopo lake. Kwanza nataka nikwambie Sheikh Kishki yuko mwenyewe. Sheikh Kishki yuko mwenyewe na amefanya jambo hili kwa imani yake iliyomsukuma katika kupambana na munkari. Ndugu yangu, kazi hii ya kupambana na munkari sio jambo la Sheikh Nuruddin Muhammad Kishki peke yake, ni jambo la Waislamu wote kwa umma. Kwa hiyo ukisema jopo, Sheikh Nuruddin Kishki hana jopo, yuko mwenyewe na Waislamu wengine tumeendelea kumuunga mkono dhidi ya nyinyi vipereto wa masharifu feki. Sasa wewe unataka ufanye mjadala na Sheikh Nuruddin Kishki, mimi nakupa challenge tu, si ndio? Unahitaji nini? Mjadala? Mjadala, si ndio? Sawa, ni mjadala. Sasa mimi nakwambia hivi, kabla ya kumuita Sheikh Nuruddin Muhammad Kishki, tutakuomba tukusikilize sauti yako ya usomaji wa Qur'an, Suratu Yasin, uisome vizuri na kwa kuzingatia hukumu zote za Qur'ani. Halafu tutamuomba Sheikh bana, kwa Qur'ani hii ambayo tumemsikiliza huyu kipereto, hebu ona namna yoyote ya kuwa na mjadala na huyu mtu, tuione Qur'ani yako ukisoma wewe mwenyewe, usiende ukadabo mambo, wewe mwenyewe tusikie sauti yako, kama tujaona maajabu ya vimbwanga katika usomaji wa Qur'ani. Nyinyi mnawadanganya watu kwa kuongea sana, mnafanya siasa katika dini. Yaani ukishajiona wewe unajua kuongea sana, tayari unajiona wewe ni msomi. Wewe kweli akukaa na Sheikh Muhammad Nuruddin Kishki akusikilize wewe, mkae kwenye mjadala. Wakati mwingine tuwape nafasi zao wenye nafasi zao, tujenge heshima katika mambo haya. Lakini baada ya hapo, katika hoja yake ya mwisho kabisa, huyu bwana anasema baada ya kuona barua ile nikisoma kwa umma niliyomwandikia Sheikh Nuruddin Muhammad Kishki juu ya masharifu feki, anasema hajapatapo kuona kituko cha ajabu kwa mwaka 2024. Yaani mimi ndio kituko kikubwa kwa mwaka huu. Sasa ndugu zangu, nataka muangalie video hii. Angalieni video inayofuata, halafu nyinyi muangalie, je, mimi na yeye nani kituko? Nadhani mnaona huyu ambaye mwenyewe akili timamu, ambaye sio kituko, muangalieni. Na ndio anajiita shekhe huyu, shekhe. Na maajabu zaidi ndio muone hicho kituko. Yaani yeye mwenyewe ni kituko, alafu watu wanaopambania mambo ya maana anawaita kituko, wakati kituko ni yeye mwenyewe. Angalieni video hii. Na zaidi ya hiyo, ukiingia kwenye mtandao wake wa TikTok, amewahi kuwadanganya watu, na ndio maana ile issue ya ndizi niliyoisema kwamba nilipofika kwenye maeneo ya Mwakinyo watu wamedanganya kwa ndizi, yeye ni mojawapo kati ya watu wa namna hiyo.
Ndio maana akajitetea, anasema oh, mnaongelea masuala ya ndizi, hamjui nyinyi, hamjui. Maajabu. Sikiliza kipereto huyu wa masharifu feki. Huyu bwana akawadanganya watu kwamba eti ukitaka kuhakikisha unampata mwanamke unayemtaka au mwanamume unayemtaka, kachukue ndizi. Uichukue ndizi ile, uandike jina la huyo mwanamke. Mfano wewe mwanaume unataka mwanamke unayemtaka ili akupende mwenyewe, akutafute. Angalia jamaa alivyokuwa muongo huyu. Ndio huyu mwakilishi wa masharifu feki anakwambia chukua ndizi ile, ndizi ile iandike upande wa kulia jina lako, juu kama sio kushoto, alafu upande mwingine andika jina la mama yako, na baadaye uchukue ndizi nyingine uandike jina la huyo mwanamke na upande wa pili uandike jina la mama yake. Alafu uchukue hizo ndizi bwana uweke chini ya uvungu. Ukishaweka chini ya uvungu, baada ya siku 3 kula hizo ndizi, utakuja kutoa majibu. Angalia jamaa walivyokuwa waongo hawa, wanaodanganya umma kwa maslahi yao binafsi. Eti yani hata kama wewe ni jambazi, wewe ni mtu unaosifika kwa uhovyo katika jamii, basi hiyo ndizi hiyo ukishaandika majina ya huyo mtu, basi mwenyewe anakufuata, uko wapi, uko wapi bwana Hashimu, ji bwana nani, mimi nakutaka wewe. Angalia agent huyu, kipereto huyu wa masharifu feki. Ndugu zangu katika imani, hii vita itaendelea na tunaamini Waislamu walio wengi wameamka, na ningeomba sana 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 mno mashekhe wetu wasikate tamaa. Shekhe Nuruddin Muhammad Kishki asikate tamaa, na mashekhe wengi waendelee kupambania katika masuala haya kuondoa munkar, lipitike kweli kweli fagio la munkari dhidi ya watu wa namna hii, kwa sababu wanaharibu heshima ya dini yetu tukufu, kwa sababu wanafanya hivyo kwa maslahi yao ya dunia. Ndugu zangu, nimetengeneza hoja hizi kwa ajili ya kumpelekea ujumbe huyu bwana, kwa sababu yule kiongozi wao Sharifu Feki yule, nimemnukuu mahala sehemu moja akisema hao wanaotupiga vita, yani wanaopigwa vita wao, yani wale Waislamu wanaojua thamani ya dini yao, ambao watakemea dhidi ya vitendo vyao. Anasema yule Sharifu Feki ana mpango wa kuhakikisha kwamba eti atafanya dua dhidi yao. Dua gani hiyo ndugu yangu itakayopita kwenye njia hizo za kwako? Mimi nataka niwaambie umma wa Kiislamu tuendelee kupambana, tuendelee kuwasapoti mashehe wetu kama alivyo Shekhe Nuruddin Muhammad Kishki. Tuendelee kuhakikisha tunawaunga mkono ili kuhakikisha hawa vipereto hawa, akiwemo kipereto huyu Lida Rwambo anaondoka. Mmemshuhudia mwenyewe kwamba ni kipereto na mpenda zinaa. Baada ya kusema hayo, niwashukuruni sana. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie afya na uzima, tuendelee kupambana dhidi ya wazushi kama hawa wanaotumia maslahi yao.